Ya halmashauri ya wilaya ya Singida, rasi wetu, afisa wetu mchumi na rasi wa mkoa wetu wa Singida, waheshimiwa madiwani, kamati ya ulinzi na usalama, maafisa tarafa mlioko hapa, wakuu wa idara na vitengo, waandishi wa habari mlioko hapa. Awali ya yote, kwanza niwashukuru sana kwa kikao chetu cha leo na niwashukuru sana kwa Mungu kutufikisha kwa muda kama huu. Na tunamshukuru sana Mungu kwa sababu leo kulikucha vizuri, mvua zilikuwa zinanyesha, na ninaamini katika muda huu kama alivyosema mchumi wetu wa mkoa, kweli sisi tunategemea kilimo, mifugo na uvuvi. Katika maeneo haya tunajitahidi sana kuhakikisha kwamba kile alichokisema mkurugenzi, ndio maana unaona kwa mjadala wa madiwani ambao ulifanyika jana kwa kirefu sana, muda wa jana tumeutumia kwa wingi. Kwa hiyo ndio maana unaona muda wa leo ni mdogo, kwa sababu jana tulishamaliza mambo mengine yote yameisha, na tulikaa kama kamati ya chama tumejadili hivi vyote ili viende sawa. Lakini wakati mchumi, wakati tunajadili, tuliona kuna baadhi ya vitu ambavyo hata nyie kama mkoa sasa na serikali lazima mtusaidie. Bajeti yetu tuliyoipanga hapa kama ulivyoona, pamoja na maombi maalum, tuna zaidi ya bilioni 42. Lakini ukichukua zile bilioni 39 ambazo tumezibudget, wewe mwenyewe unajua ceiling ambayo huwa tunaipata. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba kama ikiwezekana, kwani mwaka mmoja mkijisahau mkairudisha kama ilivyo, kuna dhambi? Kwa sababu inaonekana kila tukifanya tunafanya kulingana na mahitaji tulionayo, lakini ikienda mbele ceiling inakuja kidogo imeminywa, tunaongezewa kiduchu. Lakini kwa hiki tulichokifanya sisi, tumefanya kulingana pia na mahitaji ambayo tunayo, kulingana na mahitaji yale unayosema ya shule na vitu vingine, ili tuweze kufaulu vizuri. Kwa hiyo mimi niombe na nyie kama mkoa tusaidieni, mkishirikiana na rasi wetu huko mbele ya safari. Najua nyie mna mikono mirefu huko mliko, tusaidieni ili mambo yaende, ikiwezekana hii bajeti ikae vizuri. Lakini pia tulikuwa tunaangalia hata kwenye maeneo mengine, kwa mfano TARURA. TARURA bajeti yetu ni ndogo sana. Hata sisi tulipokuwa tunaongea na wale vijana jana walikuwepo kwenye kikao chetu, tunaiona ilivyo, tuna bilioni 2.1. Ukiangalia kulingana na urefu wa barabara tulizo nazo, tuna barabara zaidi sasa hivi tunakimbilia kwenye kilomita 900 kwa wilaya nzima, kwa sababu mwaka uliopita tulikuwa na kilomita 811. Sasa hivi tumeongeza barabara tatu ambazo zimefunguliwa mpya. Katika zile barabara ukiangalia bajeti inabaki mle mle, na wewe unasema bajeti tunaanzia hapo tulipotoka. Sasa tunaongeza barabara na wananchi wanataka kufika makao makuu ya halmashauri, wanataka kufika huko makao makuu ya mkoa, bado bajeti na ceiling inabaki kuwa ndogo. Kwa hiyo niwaombe, ikiwezekana iachwe kama ilivyo, na ikiwezekana hii ya TARURA iongezeke, badala ya kubaki pale isogee basi walau bilioni 2 na bilioni 500 au bilioni 3. Itatusaidia kurahisisha kuhakikisha barabara zetu zinapitika kwa urahisi, lakini zaidi kwa sababu tunalima, tutakuwa tunapita kwa urahisi, kwa sababu mazao pia yanahitaji kusafirishwa kupelekwa sokoni. Na wewe unajua soko kubwa la mazao yetu ya biashara linapatikana Singida mjini. Kwa hiyo lazima mazao yasafirishwe kutoka mbali yaende huko tunakohitaji. Kwa hiyo kwa sababu wewe ndio mchumi, umekuja mtu mwenyewe mahususi. Yaani wewe ni mtu mahususi sana, nikuombe sana. Na nikuombe kwa sababu humu najua mkono wako huwezi kuanguka ukiandika. Na ukiandika kwa sababu ni mchumi wa mkoa, haujakosewa, una uwezo wa kufikiri jambo. Tusaidie ili ceiling iongezeke kwa pande zote, iongezeke, isibaki kama ilivyo, ni ndogo kiasi, haiwezi kutufikisha huko tunakohitaji kwenda kulingana na mazingira tulionayo. Waheshimiwa madiwani, tumesisitizwa hapa Kusimamia kwanza uandikishaji wa watoto, lakini tumesisitizwa pia kusimamia swala la miradi tulionayo na hasa ujenzi wa miundombinu ambayo tunajenga. Naomba kwa sababu tuna ile miundombinu, kila mtu akasimame kwa nafasi yake, ahakikishe yale madarasa tulionayo yanakamilika ili watoto waingie. Lakini pia tunaelewa kwenye bajeti tumeweka vile vyumba vya madarasa kwa mwaka unayekuja. Lakini kwa zile shule ambazo mnaona ni bora ziwepo, ambazo pesa zinatoka serikali kuu, mchumi wetu tunakuomba utusaidie tupate fedha mapema, fedha mapema ili tuendelee kumalizia vyumba vya madarasa pia kwa ajili ya mwaka unaokuja. Wewe mwenyewe unaelewa kabisa mwaka unaokuja watoto wanahitaji kuingia. Tunakuja kupata hela msimu mbaya, tunakuja kupata hela mwezi wa 5 mwishoni. Tukikaa na zile hela kwa muda mchache, mnaanza kutuambia zimalizike haraka. Sasa kumalizika, tunajenga kwa kutumia nguvu kubwa, lakini pia kwa kutokufuata taratibu za ujenzi. Unajenga unakuwa kama hauna wataalamu, kwa sababu tunapata hela muda umeisha, lakini pia zinatakiwa ziishe kabla ya tarehe 30 mwezi wa 6. Kwa hiyo huko tunaendelea kuminyana. Kwa hiyo niwaombe kama serikali, na wewe tusaidie, hela zije mapema ili tuendelee kujenga, tufuate taratibu za ujenzi ili majengo yetu tunayoyajenga pia yawe imara kuliko kujenga kwa namna ambavyo tunakuja kujenga tukiwa tuko mwishoni. Lakini pia tuishukuru sana serikali. Serikali wameturuhusu kama unavyoona ulivyokuwa unaingia, sasa hivi tunaendelea kujenga ukuta wetu ili jengo liwe ndani ya ukuta. Tunaendelea nalo. Tunaishukuru sana kwa sababu fedha tulizopata tutaendelea nayo, na nafikiri mazingira tutaendelea kuyarekebisha kwenye jengo letu ili yakae vizuri, na hayo yote tupe.